Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Jumapili leo ni Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Majilio. Ningependa nitoe tafakari juu ya masomo yatakayosoma leo siku ya Jumapili ya kwanza kipindi cha Majilio. Lakini tu nikukumbushe kwamba Jumapili ya leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka, kipindi cha mwaka, mwaka wa kanisa, na ni mwaka C. Kwa hiyo masomo yote ya ambayo yatasoma kipindi hiki yatatoka katika mwaka C, mwaka wa kanisa. Kwa hiyo tunaanzaje? Tunaanza hivi. Tukumbuke tu kwamba lengo la Majilio kama nilivyokuambia katika ile video ambayo nilikuwa naelezea juu ya Majilio, lengo lake ni kwamba tunasisitiza juu ya ujio wa Yesu Kristo, ujio wa pili, lakini pia tunakumbuka juu ya ujio wa kwanza, kwenye ujio wa kwanza ambao ulitokea Yesu Kristo alipozaliwa na kuingia katika ubinadamu wetu. Sasa somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Yeremia, msisitizo wake ni unabii ambao ulitolewa juu ya ujio wa Masia, kwamba Masia atakuja, lakini sasa atatokea wapi? Yeremia ndo anakuja kutujibu kwamba atatokea katika ukoo wa Daudi. Hilo tu, kwamba hata Yesu Kristo alipokuja duniani ili jambo lilikuwa limeshasemwa na manabii. Kwa hiyo sio jambo ambalo lilitokea ghafla ghafla binivu bila watu kuelewa. Manabii walikuwa washasema tayari. Nabii Yeremia tayari alikuwa ashaweka unabii, ameshaandika kwamba atatokea katika ukoo wa Daudi, na ni kweli alitokea katika ukoo wa Daudi. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 3 ya 12 hadi ya 13. Tukumbuke kitu kimoja. Hili somo hapa halijawekwa bahati mbaya kwamba linaleta ugumu kwenye kutafakarisha. Hapana. Hili somo ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Mtume Paulo kwa Tesalonike, ni waraka ambao waliandikiwa Tesalonike, ujumbe pia ukiwa juu ya ujio wa pili wa Yesu Kristo, kwamba wakiambiwa, wakipewa ufahamu kwamba Yesu Kristo atakuja. Lakini sasa msisitizo ambao Paulo alikuwa nao katika waraka huu pia juu ya ujio wa Yesu Kristo wa pili, kuna kitu aliongea, alikuwa na waimarisha kwa kuwafundisha kwamba wadumu katika mapendo ya Kikristo, kwamba wakati wanamsubiria Yesu Kristo wadumu katika nini? Mapendo ya Kikristo, wazidi kukua na kuimarika katika mapendo ya Kristo. Na mimi leo bila kupoteza wakati ningependa nizungumzie juu ya mapendo. Swala zima la mapendo ni swala ambalo linatakiwa liongoze maisha yetu. Yaani kuanzia nukta ile tunazaliwa mpaka tunakufa, mapendo ni jambo ambalo linatakiwa liongoze maisha yetu. Kwanza kwa sababu ni sheria ya ambayo Yesu Kristo Bwana wetu ametuamuru tufanye hivyo. Tuwapende ndugu zetu, lakini tumpende na Mungu. Sasa jambo ambalo nadhani inabidi tuliongoze mapendo ya mapendo yetu sisi binadamu ni hili: inatakiwa tuwapende wenzetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuwapende binadamu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuipende dunia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila kitu kipendwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya Mungu. Ikitokea tukawapenda binadamu pasipokuwa na ile kujua kwamba tunawapenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hayo mapendo yetu yatatuharibikia na yatakuwa mzigo kwetu na yatatupeleka katika kutenda dhambi. Tuwapende watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mtakatifu Paulo anapokuwa anaandika barua yake kwa Wakorinto, barua ya kwanza sura ya 13 aya ya kwanza, anasema hivi: hata kama nikinena lugha za watu na hata za malaika, lakini kama sina upendo, mimi nimekuwa kama sauti ya debe tupu au kengele. Kama umpendi binadamu mwenzako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni vyema tu tuambizane kwamba hapo inakuwa ni bure. Na tena naweza kuwa na kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu, Nikafahamu siri zote na kujua kila kitu, naweza kuwa na imani yote hata nikaweza kuhamisha milima, lakini kama sina upendo, siwapendi watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sitangazi ujumbe wa Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili yangu mimi, hiyo ni bure, ni bure kabisa. Nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikautoa mwili wangu wote uchomwe, kama sina upendo, hiyo hainifai kitu. Kama sijafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kama hiyo hainifai, hainisaidii chochote kile. Mwenye upendo huvumilia kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mwenye upendo hufadhili kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mwenye upendo hana wivu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Hakosi adabu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Hatafuti faida yake mwenyewe, anatafuta faida ya Mungu. Wala hana wepesi wa hasira kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Haweki kumbukumbu ya mabaya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Hafurahii uovu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Anafurahia ukweli kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Upendo huo ndio upendo halisi, ndio upendo wa kweli. Kumpenda jirani yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kumpenda Mungu kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yako wewe. Tunaelewana? Nadhani inabidi tuelewane, kwa sababu kuna hatari ya kutoelewa upendo. Mtu ikaonekana sasa kwa jinsi unavyompenda mtu kwa ajili ya utukufu wa Mungu ukaonekana kama umpendi. Unaona hiyo? Ukaonekana kama kikwazo. Lakini kama unampenda mtu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili yako wewe mwenyewe, huo ni upendo wa kweli, na Mungu atafanya, atakubariki. Inabidi mambo mengine tuyaongelee ili yasiendelee. Upendo uwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hii ni kinyume na mambo yote. Kwamba unavyoona sasa mtu mnapendana, lakini sasa katika kupendana huko unaanza sasa unapendwa kwa sababu labda una uzuri fulani, na ikitokea ukaonesha ubaya fulani unachukiwa. Huo sio upendo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa hapo unampenda kama yeye, umpendi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Laiti kama ungekuwa unampenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ungekuwa tayari kumvumilia, ungekuwa tayari kutoweka kumbukumbu ya mabaya, ungekuwa tayari kumsaidia. Na Paulo pia anatuambia, ukisoma barua kwa Warumi, barua yake kwa Warumi sura ya 12 aya 9 na 8. Mapendo yenu na yawe bila unafiki wowote. Chukieni jambo lolote ovu, zingatieni jema. Pendaneni kindugu, kila mmoja amfikirie kwanza mwenzake kwa heshima. Maanake ni nini? Maanake ni hiyo hiyo. Kama unampenda mtu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, unafiki hauna nafasi katika mapendo yako. Utakuwa tayari kumwambia kama amekosea, utakuwa tayari kumshauri. Na kama amefanya jema, utakuwa tayari kumsifu na kumshangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuna deni hilo la kuwapenda watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya maslahi yetu binafsi. Kumsaidia mtu maskini ili wewe uonekane kwamba una hela, au ili jina lako lijulikane, jina la Mungu lisijulikane. Huo sio upendo kamili, huo sio upendo wa kweli. Kwa hiyo hilo ndo nimependa kushirikisha juu ya somo la pili. Somo la pili. Na zaidi ya hayo ningependa pia nisome hata kwa Waefeso, na ni barua ya Paulo kwa Efeso sura ya 3 aya kumi na ngapi? Aya 14 mpaka 18. Haya maneno ni mazuri sana. Yanaonyesha Paulo anatuombea kwa Mungu ili na sisi tuwe na upendo, ule upendo wa kweli, upendo wa Kristo, upendo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili tuweze ukamilifu wa Mungu uweze kuwa ndani yetu. Na naomba nisikilize. Kwa sababu hiyo nampigia magoti Baba aliye asili ya jamaa zote duniani na mbinguni. Namuomba Mungu kadiri ya utajiri wa utukufu wake awajalieni kwa uwezo wa Roho wake nguvu ya kuwa imara ndani yenu, naye Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Namuomba mpate kuwa na mzizi na msingi katika mapendo, kusudi muweze kufahamu pamoja na watu wote wa Mungu jinsi upendo wa Kristo ueneavyo kwa mapana na marefu na kwa kimo na kina, na mpate kujua upendo wa Kristo upitao elimu yote, mjaze kabisa utimilifu wote wa Mungu, mjaze kabisa utimilifu wote wa Mungu.
Zaidi ya hayo, nikualike tu wewe na mimi tualikane kwamba tuwapende wenzetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama sio hivyo, tutakuwa tunarudia makosa yale yale. Nimekochoka. Mara hatuwezi tukaendana. Unaona kabisa kwamba utukufu wa Mungu unakosa pale. Sasa baada ya kusema hivyo, naomba nitafakarishe juu kidogo juu ya Injili. Katika Injili, Yesu Kristo mwenyewe pia anatuambia juu, anatupatia wito kwamba tujiandae juu ya ujio wa pili, ujio wake ambapo atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na tukijiandaa, anatuambia mambo mabaya yatatokea, kwamba mambo mengi mengi yataonekana kuwa ya hatari, lakini kama tukijiandaa, tutakuwa na uwezo wa kuweka vichwa vyetu juu, hizo hatari hazitatuogopesha. Kama kweli tutajiandaa, kama kweli tutajiandaa, tutakuwa na uwezo wa kusimama hodari. Na ni kweli kwamba hiyo siku inaweza ikaja na matatizo yake hayo yote, lakini hayo matatizo kwetu hayatakuwa matatizo kwa sababu tumejiandaa. Kujiandaaje? Kwa kuungana na Mungu, kuungana na Yesu Kristo. Kitu ambacho huwa kinamuondoa hofu binadamu yote yule ni hiki, kuwa pamoja na Mungu. Mtu asije kudanganya kwambia don't fear, the only problem in life is fear itself, the only thing to fear is fear itself. Hayo maneno yote tuambiwa, lakini kama umeungana na Mungu, unaishi kwa kufuata amri zake na unamtumikia yeye, yote kwa ajili ya utukufu wake, hofu hautakuwa nayo. Mungu anamwambia Yeremia, usiogope kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Sio usiogope kwa sababu una nguvu, usiogope kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Na watu wote walioteseka katika maandiko matakatifu, wakina Paulo na Sila, watu wale vijana watatu waliochoma katika moto katika tanuru na kutoka bila kuungua, kina Meshaki na wenzake kwa kitabu cha Danieli, ni watu wote hao walikuwa wameungana na Mungu, ndio maana waliweza kustahimili vyote hivyo. Kwa mfano kama Paulo na Sila kule Filipi walipigwa fimbo, zaidi ya kupigwa fimbo wakaingizwa katika, wakafungwa katika kifungo kwenye mahabusu mle, ila waliendelea kuimba, na ghafla gereza, milango ya gereza ikafunguka, kwa sababu walikuwa na Mungu, hawakuogopa hata hatari. Ukiwa na Mungu huwezi ukaogopa. Unaweza ukasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa mabaya, kwa sababu umeungana na Mungu. Kwa hiyo tiba ya hofu ni kuungana na Mungu. Zaidi ya hayo, tunaweza tukaongea vitu vingi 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 vingi, kwamba tukaambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, lakini kama hakuna Mungu utaogopa kuanzia hiyo siku mpaka utakapotambua kwamba Mungu unamhitaji. Yaani utakuwa unaogopa. Hata ukiona vitu, ukiona umeishiwa tu na mahitaji fulani fulani, stress, unaanza kuhangaika kwa sababu ukumbuki kwamba kuna muumba ambaye anaweza akakujalia yote unayotaka. Sasa tiba ya hofu ni kuwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo siku ya ujio wa pili wa Yesu Kristo tunashauriwa tusiogope, bali tuweke vichwa vyetu juu, kwa sababu tutakuwa tumejiandaa, tumeungana na Mungu, tumeungana na mwenye nguvu. Soma Zaburi ya 46 pia kwamba hata milima ikihama au dunia nzima ikasambaratika, hatutaogopa kwa sababu Mungu tunaye msaada wa karibu. Tiba ya hofu ni kuwa na Mungu. Pende mtu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ipende dunia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tujiandae katika kumpokea Bwana. Nashukuru kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.